Basi timu ya nchi sasa, nimeingia kwenye ukurasa wako wa Instagram muda sio mrefu, nimeona umeandika andiko refu sana, liko part 1 na limeandikwa kwenye upande wa kwanza na upande wa pili. Umeweka hisia zako za kitaifa, umeweka hisia zako za kizalendo, umeweka hisia zako kama Mtanzania, namna ambavyo unaunga mkono uteuzi wa kikosi, lakini pia unawashukuru namna yake wizara inavyoshirikiana na shirikisho, lakini umelitaja shirikisho pia la mpira na umewataja baraza la michezo, na chini pale kuna sehemu ya timu yetu ya taifa vijana wale na makocha, lakini chini pale kwenye kwa umuhimu utuweka Tanzania wote bila kujali itikadi zetu na vitu vinginevyo. Nataka kuniambia wakati unafikiri kuandika kile ni nini hasa hasa kwenye wakati huu ambao kama nchi tunatafuta nafasi kwenda AFCON 2025.
Isike, Tanzania ni package ambayo ina vitu vingi ndani yake. Tunapokwenda kuzungumzia timu ya taifa, ili timu ya taifa ifanye vizuri, lazima tupate ule muunganiko wote katika watu wahusika. Maana yake moja, serikali, maana yake unakwenda kuzungumzia wizara. Pili, baraza, maana yake unakwenda kuzungumzia BMT, baraza la michezo. Tatu, wenye mpira wao waliopewa dhamana, maana yake unakwenda kuzungumzia TFF. Nne, unakwenda kuzungumzia timu yenyewe kwa maana wachezaji pamoja na technical bench. Lakini hawa wote hawa, ili kazi zao ziende vizuri, zinahitaji mashabiki. Maana yake unapozungumzia timu ya taifa, mashabiki unakwenda kuzungumzia Watanzania. Na ndio maana katika andiko langu niligusa katika sehemu zote nne. Na mimi ninachoamini, timu ya taifa ni timu ya nchi. Moja ya sosi ya kufanya vizuri wa Tanzania ni kwenda kuisupport na kuiunga mkono timu yetu ya taifa Tanzania. Hili na ndio maana limenisukuma mimi niandike andiko. Na kwa umuhimu wa kipekee nimekwenda kuwazungumzia Watanzania ni mwisho kwenye andiko langu. Kusudio kuona namna hawa ni watu muhimu, wao wako chini wanawabeba watu wote walikuwa wapo wapi? Juu. Bahati nzuri nashukuru nimepata bahati ya kutembea nchi nyingi katika swala la mipira. Nimeona namna ambavyo wananchi katika hizo nchi, namna ambavyo wanavyosapoti timu zao za taifa. Nikuibie siri moja, Isaac. Majirani zetu hapa Zambia, bishana na mtu yoyote, ukisikia Power Dynamo inacheza na Red Arrows inacheza, haziwezi kiwanja kujaa. Lakini ukienda kusikia Chipolopolo inacheza, brother, uwanja unajaa. Maana yake watu wanatanguliza sana utaifa kuliko vitu vingine. Nilikuwa Ivory Coast kule Abidjan pale, siku ya timu ya taifa inacheza ya Ivory Coast pale, nyumba moja ukono wa Ivory Coast wako 10, basi hakikisha 9 wote wana jezi ya timu ya taifa lao. Isike, tubadilike wa Tanzania. Lakini moja ya mchango mkubwa ili watu wahamasike kwenda kuisupport timu yao, nyinyi waandishi wa habari ndio mnatakiwa kuwa kipaumbele ya kwenda kusupport hili ili kuhakikisha kwamba jambo linakwenda nini vizuri na kwenda sawa sawa. Mimi naamini kwa namna ambavyo waandishi wa habari mnavyochapa kazi na namna ambazo taarifa zenu zinakwenda mpaka kwetu kule Mkugilo kwa Omar bin Nasoro mzee Mikoi, nyinyi kama mnaamua kwa umoja wenu kuisapoti timu ya taifa, uwanja wa Benjamin William Mkapa mdogo ule,
Kabisa. Kabisa mno. Out of steel tu. That's
uwanja wa Benjamin William Mkapa mdogo.
kiduchu.
Isike, taifa hili limepiga hatua sana katika jambo la football. Leo tuna ligi ya sita kwa ubora kwenye bara zima la Afrika, kazi kubwa. 54 wanachama wa shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Sisi wa sita, maana yake kuna watu zaidi ya 40 na something hapo wako bali sisi. Tuna sababu gani ya kuto kuunga mkono timu yetu ya taifa Tanzania? Nenda serikali kaiangalie, imewekeza uwekezaji mkubwa kwenye football. Leo nyinyi waandishi mashahidi mmekuwa, nendeni Arusha mkaangalie mchaka mchaka wa ujenzi wa Samia Stadium unavyokwenda.
Unakuwa na speed kali sana.
Acha hiyo, juzi mlikuwepo kule Kizimkazi, Isike mmoja ulikuwa shuhuda. Mama amekwenda kufanya uzinduzi mkubwa wa kituo cha nini?
Kabisa.
Cha kulelea vipaji.
Na Suma JKT kama sijakosea umepewa tenda ya
Jana au juzi, wizara chini ya Dr. Damas Ndumbaro wamekabidhiwa JKT kuhakikisha wanakarabati viwanja vyote vya mazoezi vitakavyotumika katika mashindano ya AFCON.
tupo tayari kwa 2027.
Tuna sababu gani wa Tanzania kutokuunga mkono hili? Uboreshaji ulioboreshwa miundombinu katika nchi leo, mwana Dodoma ana hadhi na ana haki ya kuangalia mechi Zanzibar kwa wakati. Mwana Dodoma aliyekuwa saa 11 au aliyekuwa saa 7 ya mchana yuko Dodoma ana uwezo wa kwenda kuishuhudia mechi inayochezwa saa 1 ya usiku Zanzibar.
Anakula zake treni, kula zake boti, Amani Complex hii hapa.
SGR unavuka na ngoma kwa Zanzibar. Guys, tuunge mkono timu yetu ya taifa ya Tanzania.
Okay. Tuunge.
Tuunge mkono timu yetu ya taifa ya Tanzania. Tuunge mkono chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF. Wametengeneza misingi bora, misingi sahihi. Leo tuna project endelevu ambayo tumepata msaada kutoka FIFA baada ya kuona tumewekeza vituo vya kukuza vipaji ambacho kiko kule Nyanjani Tanga na kiko moja Kigamboni pale Kisarawe 2. Waandishi, tembeeni waelezeni Tanzania kazi inayofanywa na rais wa TFF. Hamtembei. Hamtaki kusema.
Tuna jambo letu tutalifanya. Ngoja hii ngoja kwanza unaenda Kongo.
Mimi ninayezungumza nimeshuhudia kwa macho, mimi ninayezungumza nimeshuhudia, nimetembea kwa miguu yangu. Nimefika Mnyanjani Tanga kwenda kuangalia uwekezaji mkubwa uliofanywa na chama cha mpira wa miguu Tanzania. Kwa miguu yangu nimekwenda Kigamboni Kisarawe tu kwenda kushuhudia uwekezaji mkubwa uliofanywa na chama cha mpira wa miguu Tanzania TFF.
Sasa Mikoi, nataka eneo la mashabiki sasa. Nyinyi mkiwa kwenye vikosi vyenu vya kwenye timu zenu za Simba na Yanga za urithi, huwa mpo mstari wa mbele, mnafanya vitu vingi sana. Sijui kwa nini ile module ama ile formula ama ule mtindo wa Simba na Yanga kwenye hamasa hauleti kwenye timu ya taifa. Kuona kina Ahmed Ally, kuona kina Ally Kamwe wakiwa barabarani saizi, kama ile ile mnatufanyaga kwenye vilabu, mnatuchukua asubuhi tunarudi jioni tumechoka nganga nganga, hata familia tunashindwa kuzihudumia. Ile kwa nini haiji huko kwenye timu ya taifa? Yaani kwa nini nyinyi mashabiki ambao ni mainfluencer mna nguvu wa Simba na Yanga na vilabu vingine, kwa nini msije na hili kwa wizara, kwa baraza, kwa TFF, kwa bodi ya ligi, mkawaambia ni muda sasa wa kufanya, twende kwenye mashule, twende wapi, kwenye mavyuo, kwenye mastendi, kwenye maeneo yote ambayo ya masoko nini, alafu tiketi kama zinauzwa kwa bei cheap au zinatolewa bure, lakini jezi na vitu vingine vifanyike. Kwa nini haiji kwenye timu ya taifa ile? Mimi huwa najiuliza sana hili swali, hebu nisaidie kunipa jibu.
Isike ni jambo ambalo sisi wengine tumeshalifanya hilo. Nakumbuka miaka mitatu iliyopita mashabiki wa Simba na Yanga tulifanya place kubwa maeneo ya Sigara pale.
Tulikuwa pachezi cha ng'ombe pale, lakini ilishia pale tu ile.
Iko programu nzuri ambayo sisi tumekuja nayo kama mashabiki wa Simba na Yanga. Hivi sasa tunakaa chini, tunaendelea kuidraft na imani kwamba tutapeleka proposal yetu kwa serikali, tutapeleka proposal yetu kwa chama cha soka Tanzania kwa maana ya TFF, tutapeleka proposal kwa maana baraza la michezo kwa maana ya BMT, ili kuona namna ambavyo tunakaa pamoja sasa hamasa za Simba na Yanga hizi tunazihamisha kwenye timu za taifa.
Lini tuna mechi tarehe 4, tarehe 5, tuna mechi tarehe 9, yani lini tunao muda mpaka muandike mmalize, hamjafanya, hamjui kama nyinyi mashabiki wa Simba hamkuona kama tutakuja kuwa na mechi mwezi wa 10.
Isike kila jambo linahitaji nyakati. Hakuna jambo linaweza kuja ghafla tu. Leo asilimia kubwa wa Tanzania tumekuwa tunaimba nyimbo nini ya taifa, wimbo kwamba taifa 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 taifa. Maana yake kila siku tunapozidi kwenda tunajaribu kuangalia namna ambavyo nini cha kufanya ili kuhakikisha tunabaki kwenye standard kuisaidia timu ya taifa ya Tanzania. Programu zilizopo nimesema tuko chini kupeleka proposal hizi kuona namna ambavyo ya kufanya ili kutoa support endelevu kwa timu ya taifa ya Tanzania.
Fanyeni hilo mapema, watoto wadogo, vijana, watu wazima waone proud kuvaa jezi kuja uwanjani, kina Kisugu mkiwa mnatoa hamasa na watu wengine, wana michezo, wasanii, watu wengine ambao wana uwezo kushawishi.
Mimi naamini hili linawezekana. Moja, kutumia ushawishi wangu, kutumia uzoefu wangu, Kile ambacho nilichokiona katika mashindano ya AFCON naamini nitakibeba. Tutakuja kuzungumza na Tanzania wenzangu, tutafika mahala tutaenda kupeleka hamasa kubwa kwenye timu yetu ya taifa Tanzania. Kikubwa tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutulinda, kutupa afya njema. Inshallah na imani kila jambo itakaa vizuri, itakaa sawa sawa.
Vipi Kongo tunakwenda ama bado? Maana DR Congo, usitaki kuniambia Kongo hapa na Ivory Coast ushinde kukata hapa kina Mayele. Tunataka tupate alama tatu. No. Lengo langu ni kuenda kuona pale pale kwa Shekedi, pale pale kwa Kongo pale kwa ndugu zetu. Tunapiga na sisi ndombolo ya solo ya Kitanzania pale.
Mimi naamini
mtakuwepo nyinyi au wewe utakuwepo?
Maoni yako hayo umezungumza vizuri.
Tunataka mashabiki wenye nguvu.
Wizara ya Sanaa na Michezo imekusikia, ambayo ndio serikali. Chama cha mpira wa miguu imekusikia. Na mimi wanaamini kwamba mashabiki wanahitajika katika hizo mechi. Msemaji wa TFF Bwana Clifford Mario Ndimbo ni mtu sahihi, ni mtu muhimu, anajua mashabiki namna ambavyo wanavyohitajika. Mimi nafikiri serikali itakaa pamoja na chama cha mpira, kuna jambo kubwa litengeneza kwa Tanzania ili kuhakikisha Watanzania wanapata nafasi kwenda kuisupport namna. Kuna namna mbili ya kuisupport timu ya taifa.
Rebecca,
Kuna namna ya kwanza kuchukua Watanzania kwenda kuisupport timu yao Kongo,
ambao ni muhimu sana kwa wakati huu.
Hiyo namna moja. Lakini kuna namna ya pili ya kuwafikia Watanzania wanaoishi Kongo kwenda kuisupport timu yao ya taifa ndani ya Kongo.
Muhimu pia sana hilo.
Isike, si umenielewa?
Tamu.
Tuachie shirikisho pamoja na wizara.
Sasa Mikoi hapa kazungumza nchi, timu ya taifa, na nafikiri rai yake kwa serikali ni sikivu sana, lakini pia rai yake kwa baraza la michezo, baraza la michezo pia ni sikivu sana pale wapo ndugu zetu kina Msigwa, lakini pia kumezungumza kwa mashabiki na kikosi.